Hello, hello my people. Sijui kama umepatana na hii story ya huyu msichana analia mzungu ametoroka na mtoto wake. Unajua hao wasichana hata wanajionyeshananga desperate. Usai wakute kwa app ya kutafuta wazungu. Achana na app. Ushawahi tune any TikTok live ya mtu mweupe hata kama ni Mwarabu. They don't know Mwarabu. They don't know Mpakistani. They don't know Sri Lanka. They are there juu mtu ni mweupe. They are there juu mtu ni mweupe. Wanang'ang'ania guest. Yaani umewahi tembelea akaunti za hawa watu weupe weupe alafu uteremke comment. Uteremke comment. Wanajituma au wasichana wanajituma. Mtu mpaka ako na audacity ya kuuliza mtu, "Are you single?" Then anajibiwa, "No, I'm not single." You don't need even a side chick. A side chick. So long as msema kizungu, sweetheart. Sasa unakuja kutulilia hapo, unakuja kutupea stress. Unakuja kutupea stress. Mnajitumanga nyinyi wenyewe. Na hiyo wakati hata muadvisiwe, amwezi advisika. Hata muadvisiwe amwezi advisika. Hiyo ndio kitu nawaambia. Munajitumanga. Ukitaka kujua nasema ukweli, wewe tafuta demu anajiita Maya Dimples. Search Maya Dimples. Nenda tembelea hapo. Tembelea comment section. Wasichana wanajituma juu walisikia Maya amekuwa followed na black na white people. Wanajituma hapo kwa comment section. Jamani, wanajituma. Wako karibu mpaka kurepu watoto wa watu hapo, so long as ni mweupe. Mama hataki kujua lika yake ni mgani, ni kusonga tu. Si hata mkiadvise hamwezi sikia. Aka kasichana kenye kanalia hapa ati kamenyang'anywa mtoto. Kama wewe uko na feedback zako, utafeedback vile Nyako alimwambianga kitambo sana. Nyako alimwambianga something kitambo sana. Akasema Nyako anamtumia for fame. Nyako anamtumia for fame. Sweetie, sahi nani anakutumia for fame? Hizo TV zote zenye umeenda kuzunguka ukipeana pali yako wanakutumia for fame. Tungoje tuachane na huyo, tuteremke mpaka mwenye alikuwa anajiita Fera. Fera yule mmoja alikuwa nyongwe sijui na msungu wake, sijui alimrusa kwa pohor, kwa swimming pool akamuingiza, anamwambia, "Baby go deep, baby go deep, go deep, go deep, go deep." Kumbe tu alikuwa anataka kufe. Mnamkumbuka? Mnamkumbuka? Alionja maisha, yani alijaribu maisha ya mzungu. Sasa hii ingine imemshinda kidogo, amekuwa study. Kesho kutwa naona amezaa tena. Tena siku tatu tutamsikia analia hapa. Mtoto wangu hata ana pambasi. Mwenye alinisalisha hata ameniacha. Hata mwezi. Usitusumbue wewe. Pambana na hali yako. Wachana na sisi tung'ang'ane na hali zetu. Na ni wangapi umeconnect na wazungu? Temo ulipata mzungu wa mama mko desperate. Wasichana mko desperate. Kila mtu anataka mzungu. Nadia aliachwa na ancestor wake. Nadia. Naitwa Nadia Manandi. Aliachwa na ancestor wake, nimeona juzi. Ameachwa na ancestor wake. Ancestor alifufuka tu akaanza kudate Nadia. Nadia aliachwa na ancestor. Wasichana wetu wacheni kukua desperate. Wasichana wetu wacheni kukua desperate. Mpaka mzungu akistride kwa inbox yako anajua tu hiki kiko desperate. Akisikataa. Mko desperate vibaya sana. Kuna app zingine mpaka mnalipishwa. Mtu amefungua live kwa sababu yeye ako na mzungu. Mnamlipa. Mnamlipa wape mzungu. Mnalipa. You pay. Unalipopewa mzungu. Hata hutaki kufikiria nikipewa wa kwenda kuninyonga. Nikipewa mwenye anaenda achukue life insurance na mimi animalize. Amfikirii hiyo kitu. Amfikiri. Kuna mama hapa analianga. Msichana wake alikuwa married na mzungu. Mzungu akamumaliza. Na si msichana wake peke yake. Huyo mzungu so far amemaliza wasichana watatu. Huyo mzungu alikuwa tena amepost msichana mwingine. Anataka kuoa huyo msichana. Ule mama alilast tutati akamwambia, "Aki, msichana wangu alikufa na huyo mwanaume. Na yeye ni watatu. So hata wewe jamani usijaribu." Alimrudishia aje? Kifo iko anywhere. Imagine. Mko desperate vibaya. Mko desperate vibaya kuja kutulilia hapa hadi tunakusikiza. Radio station siku hizi, TV siku hizi hazina vitu za muhimu zinatutangazia. Ni kutuonyesha ufaki, ni ujinga za watu zenye wameshindwa kujistiri, mtu ameshindwa kujituma, ameamua tu atume kuma, ndio mnakuja kutuwekea hapa tusikize.
Mtu umepewa tu mikono na Mungu, wewe si kiwete, umepewa tu miguu, unaweza zunguza hata kama ni kondo mupate pesa yako ya hakika. Amutaki, mumeamua tu ni kusinguza kipwenye left right center, kusunguza kipwenye. Mnadhuhuti nyinyi mjue. Mnadhuhuti. Natulilia hapa nge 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 nge. Mimi hata sitaki kusikia, sisi simama hapo.